Anapaswa kujitoa tena zaidi ya alivyoonyesha msimu uliomalizika ili tupate kilicho bora kutoka kwake, lakini na yeye aweze kujiuza kwa bei kubwa zaidi, aweze kuandika historia kwamba ni mchezaji ghali kwa kutokea kwenye ardhi ya Tanzania kwa wachezaji ambao wamewahi kuuzwa. Kwa hiyo naamini hilo Clement atalibeba.
Sawa. Wakati nyinyi mnataka kupiga kichwani, watani zenu wanasema chagueni mnataka kichwa kipi, na wao wako tayari kuwapa kichwa. Tuambie maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi yakoje na kipi ambacho unatamani kukiona?
Maandalizi ni makubwa. Mimi nipo kwenye hamasa ya ukatishaji wa tiketi, kitu ambacho nakuhakikishia kama kuna mtu anavizia vizia siku za mwisho, kuna uwezekano akakosa tiketi siku tatu kabla. Huo uwezekano nauona.
Kwamba ikawa sold out.
Yes, kwa sababu miamvuli iko mtaani na mtaa umeitika, watu wanakata tiketi kweli kweli, na watu wa N-Card ni mashuhuda namba moja kwamba tiketi za Young Africans zinatembea. Si hatujaanza kuuza tiketi sijui mwezi Januari. Si tiketi tumeanza kuuza ndo kwanza tuna kama wiki tatu tu, wiki ya pili sijui.
Kuna watu wanauza tangu mwezi Januari,
Watu wameanza kuuza tiketi finali ya Confederation, si ndio?
Mwezi wa tano,
Mwezi wa 5, huu mwezi wa ngapi? Si wa 9.
miezi minne,
Watu wauza tiketi miezi minne mpaka leo hamna sold out. Miezi minne wauza tiketi. Na wana mpango wa kusema wana sold out ili waingie watu bure. Huo mpango wanao. Mimi nishapata taarifa zao.
wanapanga kuingiza watu bure.
Yaani ni aibu kwao kwa sababu wanataka kuingiza watu bure siku yao. Kwa hiyo wanataka kuingiza watu bure alafu waseme wamejaza uwanja. Sisi tutaandika historia ya kimpango wetu. Young Africans hakuna mtu ambaye ataingia bure.
Na
Watu watalipa viingilio kwa sababu huwezi kwenda kumwangalia Zuchu, Mrs Diamond Platnumz. Hivi kweli unaweza kumwangalia au
imeongezeka hiyo, imeongezeka hiyo, imeongezeka hiyo.
imeongezeka Mrs Diamond Platnumz unaenda kumwangalia kweli bure?
Diamond
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu ambao watalipa kiingilio cha shilingi 5,000 watamuona Mrs Nasib Abdul pale akiburudisha watu. Kwa hiyo mimi naamini sherehe za wananchi zitafana, zitafana, zitafana sana. Zuchu sio mtu wa kawaida. Zuchu ni katika maartisti wa Tanzania sasa hivi kwa wanawake ni namba moja. Ukimplus na wanaume anaanza Diamond, anafuata yeye.
wafuatana,
Yaani wakati unazungumzia muziki wa nchi, ukimwanza Diamond Platnumz anayefuata ni Zuchu, hakuna mwingine. Na kama yuko basi mimi labda sijui muziki, lakini mimi naamini Zuchu kama chani wale wameona msanii wa kumwalika ni Zuchu kwenye fainali.
au labda ufuatilivi
Sasa mimi nitasema nani? Yaani nafasi yake anajieleza wazi. Kwa hiyo naamini wiki ya mwananchi itakuwa ni bonge moja la show. Zuchu tunamjua ana ngoma kali, ana vitu vikali na zina trend pia.
na zina trend pia.
Ni ngoma zake kama ile nyimbo yake mimi naipenda sana. Ile yani hiyo Zuchu mwanangu naomba niimbie tu.
Wao wananchi wanaingia sana ile
Yaani akifika Benjamin Mkapa sisahau. Yaani mimi bwana binti yangu anaimba sana yeye. Nikimuona anaimba namuulizaga ni nini, anasema Zuchu, analia. Zuchu hatari.
Sawa bwana Godi, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri.
Bwana Godi Yanga, wewe bwana mtu mzito sana wewe.
Lakini Godi,
Nataka uniambie kitu chache sana kuhusiana na leo. Watani zenu wa jadi klabu ya Simba huko kwenye mitandao ya jamii kwa hapa tangu mmemaliza mkutano, wanahoji inakuwaje Yanga ina thamani ya bilioni
100.
100. Mbili, wameanza kugugo, wameleta renki za vilabu gharama zaidi barani Afrika.
Aha.
Inaonekana Yanga ni ya kwanza ama ya pili baada ya National Al ama juu ya National Al. Wanajiuliza ni Yanga na thamani kuliko Mamelodi, kuliko Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Petro Atletico kuliko Simba.
Yes. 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 Yes.
Hebu kwa wewe ulikuwa mtu wa ndani, thamani ya bilioni 100 unaweza kuisemaje na mtu akaelewa?
Thamani ya klabu haiji hivi hivi. Thamani ya klabu inakuja na mambo mengi. Ukizungumzia Yanga ndio bingwa wa muda wote wa ligi kuu Tanzania bara kwenye nchi hii. Ana ubingwa ambao ukisema utoe kwa nafasi, kwa kila kombe kwa nafasi moja, inawezekana ukaacha nafasi 8 nyuma ili umpate bingwa mwingine mwenye makombe ambayo anamkaribia Yanga zaidi ya nafasi 8. Hapo ni brand kubwa. Lakini Young Africans ndio club pekee yenye wanachama walio hai 90,000 tuliowasikia leo. Ukumbuke hao ndio kwanza tumeanza mchakato wa kuwasajili wanachama. Huu ni mwaka wetu wa tatu. Young Africans ukiisemea kwenye upande wa mashabiki, Yanga wana mashabiki zaidi ya milioni 60 duniani, zaidi ya milioni 60 duniani. Kwa Tanzania zaidi ya milioni 35, barani Afrika ni zaidi ya milioni 50, duniani ni zaidi ya milioni 60, zaidi ya milioni 60. Yanga ina mali zake, na moja kati ya mali zake jengo la makao makuu ya Yanga lenye upana na square mita ambalo ukiplus na eneo ambalo utajengwa uwanja wa Young Africans ni eneo kubwa zaidi, liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, viunga vya Jangwani, wilaya ya Ilala, eneo unaweza kaliita kama ni la Kariakoo, lakini ni Jangwani. Ni eneo ambalo liko katikati ya mji. Ukipiga thamani ya eneo lile, kama unahitaji kuuza kwa ukubwa wa jengo la Yanga na eneo la uwanja wa mpira ni zaidi ya bilioni 50, ni zaidi ya bilioni 50. So ukiambiwa Yanga ina thamani ya bilioni 100 usikatae, kwa sababu Yanga akisema anaweka mali zake hapo kwenye mnada, labda tunauza mali za Yanga sasa hivi, Yanga inaweza ikapata fedha zaidi ya hizo bilioni 100. Tunapofanya valuation, tunapokwambia kwamba tuna thamani hiyo, mtuelewe. Njoo mwanachama wa bilioni 100. Kwa mfano huyu ni sehemu ya wanachama wenye thamani ya bilioni 100.
Wenye thamani ya 100.
Huyu sasa, wewe kama unaona hatuna thamani hiyo, ni wana Yanga wangapi wenye thamani ya bilioni? Niko mimi Godi Yanga, yuko Dakota de la Vida, lakini kwa Dakota de la Vida kwenye tawi lao la Yanga Celebrities, ukiwabeba tu wanachama wake tawi moja ma celebrities, unapata zaidi ya bilioni 20.
Ndio. Maseleb tawi la mastaa, wala msiogope, sisi mastaa.
Yaani tawi la celebrities, tawi la celebrities na uwezo wa kuwanunua makolo na kununua hisa za makolo na kuwaweka pale.
Hilo tawi moja. Naweza nikanunua Simba bana.
Sisi thamani yetu ni bilioni 100. Yaani nendeni mkawaeleze madunduka kwamba bilioni 100 ukimwona mtu wa Yanga mpe heshima yake.
Bilioni 100 imepita. Yaani ukiona jezi ya Mwananchi bilioni 100 imepita.
Sema bilioni 100 imepita. Tamba mwananchi,
Ukiona jezi ya Mwananchi bilioni 100 imepita.
100 imepita.
Wenzenu wana Google sana, na kama vile
Waendelee kugugo.
Utajua mwenyewe, si hayatuhusu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mna Google.
Angalia kwanza mtazamaji, mtangazaji.
Yeah.
Haya, wewe unataka nini kikuthibitishia kwamba Yanga thamani yake bilioni 100?
Angoja. Haya, wewe unasema timu gani nyingine ambayo ina thamani kuizidi Yanga?
barani Afrika, Yanga anasoma na National Line kwenye majadiliano ya gharama.
Afrika. Yanga na Al Ahly tunaweza tukajadiliana.
Wanasogea sogea. Si Mamelodi, si Wydad.
Ngoja nikuulize timu kwa Afrika hii.
Sababu wenzenu wanaanza kuona
Na kuuliza wewe Afrika nzima.
Kupanga ni kuchagua, ni kuchagua. Sisi tumengoja kwanza nani Godi, sisi tumeamua na tumepanga kwamba tunahitaji tutumie kiasi hiki cha fedha, na ndio maana kama umemsikia rais wetu kasema ili tuweze kupata kiasi hichi, mwaka jana tulikuwa na kiasi hiki, sasa nyinyi wanachama inabidi mfanyaje?
So,
Mlipe ada, mje viwanjani mnunue jezi, na wao tuwaachie nafasi ya kuendelea kutafuta wadhamini wa nyongeza na kubuni vitu vingine ambavyo vitaletea pato Yanga. Kwa hiyo wananchi, mnachotakiwa kufanya mashabiki
Waandishi, naomba mimi niwaulize. Mimi nawauliza nyinyi. Sawa? Wao watatupa majibu. Mimi nitawekea maiki mjibu na Watanzania wasikie. Sawa kabisa.
Inawezekanaje nikaulizwa
Ndugu mwandishi, ukimuondoa National Ahli na Zamalek, ni klabu gani na wanachama wengi barani Afrika?
Da Young Africans.
ambao wako rasmi, hatuzungumzi, hatusadiki, ambao rasmi.
Rasmi, yani Afrika inatambua na dunia inatambua kwamba hawa ni wanachama hai. Ondoa Al Ahly na Zamalek.
Yanga.
Sasa naipata,
Tunashindaje kuwa na thamani ya bilioni 100 wakati sisi tunayemtafuta ni Al Ahly na Zamalek? Kuna timu nyingine hapo juu yetu?
yani tunapokuambia wanachama rasmi
Yanga bilioni 100, Zamalek 120, Al Ahly 150. Tumetofautiana bilioni 50 tu sisi na Al Ahly.
tutawafikia.
Tutafikia muda sio mrefu.
Sisi tumeamua na Waswahili, ngoja nikwambie Godi, ngoja wewe tulia kwanza, tulia kwanza.
Bebeni hiyo, ondokeni nayo. Mwache mwandamizi na kweli.
Wanakuambia kitu kila siku, jinenee aliyokuwa mema, jiwazie mazuri, usijiwazie mabaya. Sisi tunajiwazia mazuri, yule Al Ahly iko siku.